Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maumivu ya mgongo ni sababu kubwa ya matatizo ya ulemavu duniani. Kwa nini naongea hivi? Pata kunisikiliza hadi mwisho. Naitwa Dr. Sara Nassor tokea Pure Hijama. Kuna sababu kadhaa ambazo zinawafanya watu waumwe na mgongo. Mimi leo nitataja sababu tano tu. Ya kwanza kabisa ni vyakula tunavyokula. Vyakula tunavyokula vinaweza vikamsababishia mtu kupata maumivu ya mgongo, kwa sababu anaweza akawa anakula vyakula ambavyo haviimarishi mifupa yake, kwa hiyo mifupa ikapata changamoto na akapata maumivu ya mgongo. Lakini sababu ya pili ni kwamba kutokana na hiyo hiyo sababu ya vyakula, mtu anaweza ka overweight, uzito ukazidi, ikamsababishia pia kupata tatizo la mgongo. Lakini sababu ya tatu, ikiwa mtu ana changamoto yoyote ya matatizo ya diski, ikiwa diski zimesogeleana, zimeachiliana, ikiwa tatizo diski labda zinasuguana, inaweza ikamsababishia changamoto ya maumivu ya mgongo kwa muda mrefu. Sababu ya nne, mtu akiwa na tatizo ya sciatic nerve ikiwa iko damaged inaweza kumsababishia changamoto ya mgongo. Sciatic nerve maana yake kuna mshipa ambao upo kwenye sehemu ya mwisho ya mgongo ambayo ina supply taarifa zote kuelekea chini. Kwa hiyo ikiwa iko damage inaweza kukuletea shida ya mgongo. Na sababu ya tano ambayo watu wengi wanaweza kaona ni kawaida, lakini baadaye inaweza ikawaletea shida ni kwamba kukaa mkao mmoja kwa muda mrefu. Inawezekana mtu yuko ofisini amekaa muda mrefu anatumia kompyuta ama yuko anaandika, inaweza ikaja kumletea baadaye shida ya mgongo, ama kusimama sana, kwa sababu zile muscles zinakuwa ziko tense, mtu anaweza akapata changamoto ya mgongo. Lakini ni kitu gani ambacho unaweza kufanya ili kuweza kuondokana na changamoto? Nina sababu pia kadhaa ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukaondokana kabisa na changamoto yako bila kutumia dawa za hospitali, bila kwenda hospitali, bila kufanya operation, kwa sababu watu wengi wana hofu mpaka sasa hivi unakuta amefikia stage ambayo hawezi kukaa, hawezi kulala, anapata maumivu makali sana ya mgongo, anahofia atakapoenda kufanya operation, je, itakwenda kumsaidia ama haiendi kumsaidia? Nina sababu tano ambazo unaweza ukazifanya wewe mwenyewe na ikawa ni sababu ya shifaa kwako. Njia ya kwanza ambayo unaweza kufanya zoezi la kustretch. Ikiwa una maumivu ya mgongo ama mwili wenyewe haufanyi mazoezi yoyote, inaweza kukuletea changamoto. Kwa hiyo lazima ufanye mazoezi ambayo yanaweza kukusaidia wewe zile muscles zisiwe tense, ili kuondosha ile maumivu. Lakini pia utakapofanya mazoezi utafanya blood flow ikae vizuri, kwa hiyo sehemu za mwili zitafikia damu kwa wakati unaohitajika. Na hiyo ya kwanza, zoezi la kwanza ni kustretch. Unatakiwa huo unajinyoosha mara kwa mara ili kuweza kufanya muscles ziwe vizuri. Lakini kwa kustretch huko ni kama mazoezi, na maana itakusaidia damu kutembea vizuri. Zoezi la pili unachoweza kufanya ni kunywa maji ya kutosha. Watu wengi hatunywi maji ya kutosha kiasi kwamba damu inakuwa nzito kutembea. Kwa hiyo unapokunywa maji, ina maana unasaidia blood flow kutembea vizuri mwilini na kupeleka nutrients muda ambao unahitajika kwenye sehemu ambayo inahitaji zile nutrients. Kwa hiyo kunywa maji kunasaidia sana. Lakini njia ya tatu ambayo unaweza kuifanya ni kuchanganya manjano na maziwa. Ukatumia manjano kijiko kidogo cha sukari, alafu ukatia kwenye kikombe cha maziwa ya moto na ukatumia walau hata mara mbili kwa siku. Hii itakusaidia kufanya maumivu yako ya mgongo yaondoke. Njia ya nne ambayo unaweza ukatumia na ni njia ambayo it's very very powerful, ukafanya meditation, which tuna recommend watu wafanye, lakini pia tunawapa mwongozo ni namna gani kufanya meditation. Kwa hiyo mtu anapokaa, walau tenga muda wa dakika 10 katika siku yako, ukakaa peke yako, ukameditate, ukatengeneza mindset ambayo kama vile hauna maumivu. Sababu sometimes we have stress za maisha. Kwa hiyo tuna mwingine ukuta na trauma, kuna matatizo aliyapata hapo nyuma akaja akamsababishia, yani akili yake inakuwa kidogo sometimes, si kama mtu, I'm not saying kwamba mtu hana akili, lakini yuko distress, kwa hiyo ikamsababishia hali ya kuwa na stress ya kupita kiasi, akapata depression, kwa anahisi maumivu yanakuja automatically, au pengine maumivu ambayo yalipita, pengine alipata ajali, something like hivyo. Kwa hiyo Inaweza kumsababishia mtu kuwa na maumivu ya mgongo ya kuendelea. Sasa unapofanya meditation itakusaidia kusafisha mind yako, lakini pia ita respond kwenye mwili wako kuonyesha kwamba there is no pain. Lakini sababu ya tano, hii ni sababu very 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 powerful ambayo wewe unaweza kuifanya ikakusaidia sana 100% kuondokana na tatizo lako. Njia yenyewe si nyingine bali ni hijama. Mtume sallam anasema bora tiba kwa wanadamu ni hijama. Hijama ni nini? Naendelea kukuelezea, lakini tiba hii ni kwamba kwa sisi tuna offer this time in Ramadan, tuko na offer ambayo kawaida tiba hii tunaifanya kwa gharama kubwa, lakini for this Ramadan kuna ofa kwa ajili yako. Kabla sijaendelea kuisema ofa yenyewe, nirudi tena, hijama ni nini? Hijama ni tiba ya kutoa damu chafu kwenye ngozi kupitia kwenye ngozi. Kwa hiyo how does hijama work? How does hijama look like? Hijama inakuwa ni tiba ya kutoa damu chafu mwilini. Kuna vikombe special ambavyo unakuwa unawekewa kwenye mwili wako, let's say something like hivi, inawekwa kwenye mwili wako, alafu inakuwa ina pump yake special ambayo inatengeneza vacuum. Ikishatengeneza vacuum inakuwa inavuta damu chafu. Kwa hiyo hichi kikombe kinatakiwa kuganda kidogo, mkono wangu mwembamba kwa haiwezi kugandisha. Hichi kikombe kinapoganda kwenye mwili wako kinatengeneza vacuum. Ile vacuum inakuwa inakusanya damu chafu sehemu ya juu ya ngozi. Kwa hiyo unapotoa ile inafanya damu chafu inatoka. Lakini before that we are doing a very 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 powerful massage ambayo inaweza kufanya tension ya muscles ikaondoka, ikafanya blood flow, yani ikasaidia blood flow kutembea, damu kutembea vizuri. Lakini kuna vifaa ambavyo vinakuwa kama hivi. Hii inaitwa roller, inakuwa unafanyiwa massage kwenye mwili wako. Lakini pia kuna massage gun ambayo inasaidia kuondosha maumivu ya mwili, na kama hivyo tunazungumzia maumivu ya mgongo, so it helps pia kuondosha changamoto hiyo ya maumivu. Kwa hiyo utafanyiwa massage kabla ya kufanyiwa hijama, alafu after that unawekewa vikombe vile kwenye sehemu ya mgongo wako, alafu baada ya kuwekewa vile vikombe vinakaa for almost dakika 3 mpaka 5 and then vinatolewa. After kutolewa unawekewa small cuts ambazo haziumi na maumivu yake kama utasikia basi kama vile mtu anakuchora chora na peni ama anakuchoma choma na peni, ndio kind of pain ambayo iko nayo. Kwa hiyo unapoweka ile vikombe ukirudishia tayari ushachanja, unarudishia vikombe, damu chafu inatoka. Inapotoka damu chafu ndio maradhi yanakuwa yanatoka. So how will you get this offer? Au ofa hii inakuwaje? Tunatoa mwezi mzima huu wa Ramadhani insha Allah, Mwenyezi Mungu atuweke hai. Kwa watu ambao wana changamoto hii ya mgongo watapata ofa hii ya kupata huduma hii kwa bei nafuu. Kawaida ofa hii inakuwa, huduma hii inakuwa ni 170,000 mtu akija ofisini na 190,000 akifuatwa nyumbani, lakini for this time tutafanya 80,000 from 170,000 mpaka 80,000 kwa mtu ambaye anakuja ofisini. Na hapa utapata kufanyiwa massage ya mgongo, utafanyiwa dry cupping, utafanyiwa hijama yenyewe pamoja na kupatiwa vifaa vya hijama. Kwa hiyo badala ya kulipa 170,000 you will pay 80,000. Na kwa watu ambao wanakwenda nyumbani, badala ya kulipa 190,000 utalipa 100,000 kwa hii Ramadhani. Na kwa wale wateja wetu ambao tayari walishakuja before, wana vifaa vyao, badala ya kufanya 150,000 ya kawaida mtu anakuja kufanya kwa na vikombe vyake, atafanya kwa 60,000 tu. Kwa hiyo hii ofa itakuwa ni limited until Ramadhani, yani for this Ramadan itakapoisha, bei za kawaida zinarudi. Do not miss it. Na namna ya kupata ofa hii ni vipi? Unatuma sasa hivi Ramadhani, unatuma Ramadhan offer kwa kupata ofa hii, na tunakuwa kwenye ofa, you can choose your time ya kufanya hijama. Na kitu ambacho cha kuzingatia katika mwezi huu wa Ramadhan, Mtume sallam yeye alifanya hijama wakati yuko kwenye funga, so hijama haifungui funga. In case unaogopa kwamba utachoka sana, maybe you can do it after Maghrib, lakini kama hautakuwa na wasiwasi wa kuchoka and you are so fit, basi tunakutumia maelekezo ya mwanzo kabisa ya namna gani unaweza kufanya hijama Kwa wepesi zaidi, na unaweza kututafuta kwenye namba ya simu 0714247174, lakini pia usikose kufollow kwenye akaunti zetu za Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter, YouTube kusubscribe Pure Hijama ama Pure Hijama TZ katika hizo account ukaweza kupata mawasiliano mepesi zaidi na sisi. Karibuni sana.